Ndugu Waislamu, kwa nini Uislamu umeweka mahari kwa mtoto wa kike? Si kama anauzwa, la, bado mwanamke ana heshima katika Uislamu. Na ndio maana ukichunguza Qur'ani tukufu huwezi kukuta sarahatan waziwazi Qur'ani imethubutu kutamka jina la mwanamke waziwazi. Qur'ani nzima zaidi ya mwanamke mmoja tu, Maryam bintu Imran, naye ametajwa kwa sababu maalum, kwa sababu amempata kumzaa nabii bila ya kuishi na mwanamume. Lakini wanawake wote mpaka wake wa Mtume, ya nisaa nabii, imraata Nuhin wa imraata Lut, imraata Fir'aun, hawatajwi majina. In dalla ala shay'in inma yadullu ala anna alqur'ana yastahyi min an-nisa. Qur'ani inawaheshimu wakina mama. Lakini kwa nini sasa Uislamu umeweka mahari? Baadhi ya wasiokuwa na fikra wanasema wanauzwa, lakini ukweli hauko hivyo, bali hiyo ni takriman linnisa. Bado huo ni utukufu kwa wanawake, kile kitendo cha kujaliwa kupata mahari. Ndugu Waislamu, ningependa kumalizia khutba yangu hii kwa kusema mwanaume gani anastahiki umuozeshe mtoto wako? Katika hadithi iliyo sahihi, idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, atakapokujieni mtu ambaye ana sifa mbili tu. Mtume kusema mzuri sana, ana mali sana, hakutaja kokote, alisema atakapokujieni yoyote ambaye ana sifa mbili, man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, yoyote ambaye mtaridhika na dini yake, ni mwana wa dini, amekamilika kwa kidini, anajitahidi kumtii Mola wake na mtume wake Muhammad, na tabia zake ni njema, fazawijuhu, basi muozesheni. Lakini siku hizi hawa wana madarwesh hawatakiwi, watu wanaangalia vumba. Sisi kule Dar es Salaam tunasema vumba. Angalia Umar ibn al-Khattab, mtoto wake Hafsa alipofiwa na mume wake akakaa eda, na eda alipomalizika Umar anakwenda nyumba hadi nyumba, sahaba hadi sahaba, anamtangaza mtoto wake Hafsa, anasema inna ibnati Hafsa sawama qawama hafidhatun lilquran. Anamfuata mtu anamwambia, bwana, mashaallah, bwana mwanangu kafiwa na mume na ameshamaliza eda, lakini mwanangu ana sifa tatu bwana, wanawake hapa mitaani hawana sifa kama hizo. Anafunga yeye kila siku, ni mtu wa kufunga funga za sunna, na ni mtu wa kusimama sala za usiku. Sio hayo tu, juzuu 30 za Qur'ani zimelala kifuani. Alikuwa anamtangaza kihikma. Akamwendea Uthman akasema siko tayari kuoa. Akamwendea Umar akasema, akamwendea nani Abubakar, Abubakar hakumjibu. Akaweka kitu Umar ibn Khattab katika nafsi yake, afadhali Uthman kaniambia siko tayari kuoa, sijajiandaa, lakini Abubakar kanidharau. Akhbari zikamfikia Mtume Muhammad, anasema Abubakar alikuwa anajua siri yangu, ulimweka katika kipindi kigumu. Akikwambia siko tayari kuoa hawezi, kwa sababu mimi nilishamdokezea Abubakar ya kwamba Umari, wewe tokeo mtoto wako amefiwa na mume wake umenyongea sana, nataka kuunga udugu na wewe. Nilishamwambia Abubakar kwa kuwa rafiki yangu, kipenzi changu, mimi na yeye pete na kidole, nilishamgusia ya kwamba nitamuoa mimi Hafsa. Sasa ulipomwambia amuoe yeye, kachanganyikiwa, hakuwa na jibu, ndio maana akanyamaza. Fa Hafsa sayatazawajuha man huwa khairun min Abi Bakr, Hafsa ataolewa na mtu ambaye ni mbora kuliko Abu Bakar, ambaye ni mimi Muhammad. Na Uthman ibn Affan na yeye atamuoa aliye bora kuliko mwanao Hafsa ambaye ni mwanangu mimi Ruqayya. Ndugu Waislam, Said ibn al-Musayyib mmoja katika matabiina walio wakubwa, kama alivyotaja al-Imamu Dhahabi katika kitabu chake Siyar A'lamu Nubala, anasema Said ibn al-Musayyib alikuwa na mtoto mzuri wa kike mwenye dini aliyokamilika kwa kila kitu. Mfalme au yule khalifa katika zama zao alikuwa anaitwa Abdul Malik ibn Marwan. Alileta posa kwa Said ibn al-Musayyib. Kwa sisi tunashangilia. Dar es Salaam kule nimepata kusikia kwa watu ninaowaamini, tajiri mmoja alikwenda kugonga hodi katika nyumba, anamtaka mtoto. Binti anasema mimi siangalii utajiri, si ndo hao ndo siwataki kabisa kuona. Baba akamwambia katafute baba mwingine kama umekataa utajiri. Said ibn Musayyib hakushangilia, akasema msiba umeingia katika nyumba yangu. Mfalme anataka mwanangu aoe, yeye anaona msiba.
Akasema hapana, haiwezekani. Mfalme anabadilisha wajumbe, anabadilisha wajumbe, mpaka mwishoni aliamua kumpiga mijeledi 100. Walikuwa madhalimu wakubwa. Lakini ndugu Waislamu, akhiran zawaja ibnatahu min faqirin bidirhamaini, alimwozesha binti yake kwa maskini mmoja mlala hoi kwa dirhamu 2 tu, shilingi 2. Haulai humu alladhina arafu llaha faarafahum llah, walimtambua Allah na Allah akawatambua, walijua nani anastahiki kuozeshwa. Ama kwa upande wa watoto wa kike, katika hadithi aliyopokea al-Imamu Muslim, ad-dunya mata'un wa khairu mata'iha almar'atu salihah, dunia hii ni starehe ndogo yenye kudanganya. Atakayefanikiwa kupata starehe hiyo ipasavyo ni yule atakayempata mwanamke aliyekuwa mwema. Hadithi nyingine iliyokuwa sahihi, Mtume anasema tunkahu almar'atu liarba'in, mwanamke huolewa kwa mambo manne. Akasema limaliha, kwa ajili ya mali yake, walijamaliha, kwa ajili ya uzuri wake, walihasabiha, kwa ajili ya ukoo wake, walidiniha, kwa ajili ya dini yake. Kisha dini akaipa kipa ya umbele, akasema fadhfar bidhati dini taribat yadaka, tafuta mwanamke mwenye dini utabarikiwa. Shikamana na mwanamke mwenye dini utabarikiwa wewe. Hawa ndio wanaostahiki kuolewa. Ama Qur'ani kuitazama katika Suratu Nur, Mwenyezi Mungu anasema wa ankihul ayama minkum wasalihina min ibadikum, waowe wale wasioolewa katika nyinyi, wasalihina min ibadikum, na wale wanawake waliokuwa wema katika nyinyi. Kwa hiyo mwema kwa mwema na muovu kwa muovu. Na mwisho kabisa kuonyesha kwamba ndoa ni kitu kizito, Mtume Muhammad katika hadithi aliyopokea al-Imamu Abu Daud, hadithi iliyosahihishwa na al-Imamu al-Albani katika Sahihu al-Jami', anasema man tazawaja faqad istakmala shatra dinihi falyattaqi llaha fi shatri al-baqi, atakayeoa hakika amekamilisha nusu ya dini yake, basi na amwogope Allah subhanahu wa ta'ala katika nusu iliyobaki. Sasa ninasema mimi bwana harusi wa leo, mimi ni ndugu yangu namfahamu na niko naye Dar es Salaam, na ndio maana tumekuja kwa mara ya kwanza hapa Kigoma kumsindikiza ndugu yetu mwana wa da'wa huyu mujtahid katika dini. Kurukaruka kote, jitihada zote shekhe, ulikuwa bado nusu ya dini hukufikisha. Mshukuru Allah, leo unafikisha nusu ya dini. Na binti vile vile anayeolewa nampa hongera kupitia katika hadithi hii, atakuwa amefikisha nusu ya dini. Tuwashawishi vijana waoe, zinaa ipungue, ukimwi itoweke. Tuwatafute wanaume walikuwa wema ili vijana wapande daraja. Kama mafaili yao walikuwa mbingu ya kwanza yahamishwe yapelekwe mbingu ya saba, kwani watakuwa wamepata nusu ya dini. Tupunguze hizi mahari, tusiweke vikwazo vingi na masharti mengi katika kuwaozesha vijana, ili jambo iwe jepesi kabisa. Namalizia khutba yangu kwa kijana mmoja aliyepeleka posa sehemu. Waswahili wanasema yani akufukuzaye hakwambii toka. Sasa mtu kama hakutaki na anajua hali yako, anakupiga pesa nyingi, anajua wewe ndo hurudi tena. Alipokwenda akasema huyu naye anakuja kuposa kwetu, tutamkatalia vipi? Kwani tu wewe ndo wewe uso wako huu una hadhi ya kuja katika nyumba hii. Wengine wakasema hapana, si hikma, aambiwe tu leta milioni 10. Alipoambiwa akajua amekataliwa kihikma, akatoka anasikitika, anasema waha waha Laila thumma waha law nilnaha bithamanin nurdi bihi abaha inna abaha wa aba abaha qad balagha fi almajdi ghayataha. Jamani, oh Laila, nimemkosa Laila. Wazazi wake wamemweka juu zaidi, wamemweka katika thamani iliyokuwa kubwa. Hakika ningekuwa na uwezo kumfikia huko aliko ningefika. Ndugu Waislam, Allah Allah katika hayo niliyokuambieni. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman. Allahumma ihfazna min bayni aydina wa min khalfina wa an aymanina wa an shamailina wa min fawqina ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم إننا نسألك أن ترزقنا ذرية صالحة إنك سميع الدعاء. ربي لا تذرنا فردا وأنت خير الوارثين. ربنا اجعلنا مقيم الصلاة ولأبنائنا ربنا وتقبل دعاءنا. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبيك محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد في العالمين إنك حميد مجيد.
Allahu Akbar.